Saizi tutashukuru sana.
Mamia ya wenyeji wa wadi ya Elmotiok, Olereut, Sigowet pamoja na Chepkepit katika eneo bunge la Narok Magharibi wameandamana kwa amani wakitaka serikali kuwarekebishia daraja wanalolitegemea maeneo hayo. Daraja hilo kuwaunganishia maeneo ya Olereut pamoja na Nkito, huku ukosefu wake wanatumia njia ndefu kusafirisha mazao ya kilimo kwenda sokoni. Wakazi hao wamedai kuwa daraja hilo limebomolewa kutokana na mafuriko ya mto Sigowet, hali inayoathiri maisha ya wasafiri hasa katika msimu huu wa mvua nyingi.
Hii daraja ya Sigowet imezuia maendeleo mingi hapa, magari haipiti. Kwa hivyo wakati kuna mambo ya kujenga, mawe inazunguka karibu na soko ikikuja mpaka ng'ambo hii. Kama kuna mgonjwa hatuwezi kupitisha hapa. Kwanza juzi tukiwa na maji mengi hapa, kulikuwa na shida ya kuvuka. Kwa hivyo hata pikipiki tuliokoa mapikipiki nyingi, watu wengi wameenda juu ya hii daraja, kumekuwa na shida. Tunaomba hii daraja itengenezwe.
Hata wagonjwa tunabeba na gunia. Haya maiti tunaleta na gunia, tunashika mpaka nyumbani. Tunaanguka na shiti kwa jamii ya Wakalenjin ni mbaya kuanguka na maiti.
Hii mto ameenda na mtu na ameenda na watoto. Sasa na sesi yetu anakatwa. Tunataka Ntutu pamoja na Duncan mara moja aingie mpaka hapa, aweke sisi garam pamoja na Kalba.
Tukitoka Narok tuelekee kule Kiambu. Chama cha KANU tawi la kaunti ya Kiambu kitaanza kuwasajili